Mshika mke wake nyonyo tena.
Nani Stewart? Halo?
Mwezi kusubiri mwanafunzi ambaye hajafika, umeshanielewa? Alafu na wale watoto wanajifunza nini kuhusu serikali ya namna hii? Maana wanaona ni vurugu tu. Je, hii ndio maisha bora kwa kila Mtanzania tulioahidiwa? Niliondoka jana jioni tena kwa kuungaunga safari na watoto, maana mimi nakaa Mwananyamala. Nikapiga simu nikaambiwa asubuhi nije, pengine usafiri utakuwepo, na mpaka saa hizi haijulikani. Mimi naitwa Odilia James Shengena.
Mimi tumelala hapa hapa. Ili kulala kwenye magari. Tumelala chini, tumeteseka, tuna watoto wadogo. Hebu niambie inakuwaje? Watoto ni wadogo, tumelala nao chini kwenye magari. Sasa tunakaa tena mpaka sasa hivi, tukasema labda asubuhi tutaondoka tena, mpaka sasa hivi hakuna kinachoeleweka. Mnachohitaji sasa tunataka tupewe hela zetu ili tujue au kama kuna usafiri tujue, au tujue kinachoeleweka. Yaani kieleweke au tupewe hela zetu. Maana tumeshatumia gharama. Tutarudi huku tulikofikia, maana si wageni. Tulikofikia turudi tusubiri itakapokuwa. Chooni unatumia hela, chakula hela, kila kitu hela. Hebu niambie, hatuna pesa, tumeishiwa mpaka na tulizokuwa nazo. Johari.
Tatizo sio kwanza, serikali inatakiwa itoe tamko. Sisi tuko tangia jana tumenyeshewa na mvua hapa kuanzia mchana ambayo inanyesha mpaka usiku. Sawa? Sasa matatizo kama haya, kiongozi kama kiongozi wa serikali na kweli anawapenda raia zake, alitakiwa aje angalau hata atupoze tu yeye kama kiongozi. Nafikiri hata hawa madereva na abiria tungepata nguvu. Lakini matokeo yake mpaka leo serikali imekaa kimya, utafikiri nchi hii haina viongozi. Nchi hii inaonekana haina viongozi katika nchi hii. Kwa nini matatizo madogo? Kwa mfano akipigwa mtu mnyama huko porini watapeleka helikopta na nini na kibao, lakini hapa Ubungo mpaka leo hii wasikia waziri mkuu anasema hapa ni pachafu, na wakati sisi kwao tunakujua Mpimbe huko kina wapi, aseme ni pachafu hapa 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 wapi hapa waziri mkuu, halafu leo haja aseme atapite kwa watu eti anataka kula za wananchi.
Kabisa.
Kweli inawezekana? Mimi naitwa Faki Hassan. Nashukuru sana.
Sasa wameleta mbwa za nini wa nini huku bwana nao?
Sasa sio mbwa, wenyewe wanarusha mawe na matatizo.
Tatizo wameleta mbwa za nini wakati watu walikuwa wanaongea hapo.
Sasa unaona wanarusha mawe, tabia gani hiyo sasa? Jamani, biashara gani jamani?
Sababu tuliona kwa pamoja kwamba hatuna mtu mwingine yoyote wa kutusaidia bali ni kuweka kambi ili tumpate mtu ambaye atatatua matatizo yetu, si ndivyo hivyo? Kwa hiyo japo ilitafsiriwa tofauti na ikafikia mahala hata viongozi wakatuita wahuni, sisi tulikubali kuitwa hivyo, lakini imefikia mahala wameona hekima inaweza kulimaliza tatizo letu, wamekubali kutufata tuzungumze. Lakini madai yetu ya msingi walikuwa nayo, pengine inawezekana watu wa juu zaidi walikuwa hawajayapata, kwa sababu hawa wa chini wanajua namna ya kutukwepesha ili aliyenacho aendelee kupata zaidi na sisi tukose zaidi. Kwa hiyo kwa kulifanya hilo, tunaamini kupitia hiki tulichokifanya, Watanzania na mataifa yote yameona tunachokidai ni cha msingi. Na mimi niliamini hilo. Nilikuwa naliamini kwa sababu najua kwamba sisi ni vibarua, tunafukuzwa kazi muda wowote saa yoyote bila malalamiko, na sisi tunaweza kuacha kazi muda wowote saa yoyote bila malalamiko. Kwa hiyo sikuona sababu ya kutumia nguvu kwa kibarua ambaye anaweza akaenda kutupa kokoto kwenye gorofa au kesho asiende. Kwani kibarua ana deni? Ndiyo maana waajiri wameshindwa kutushtaki. Leo timu ya Yanga sinamdai Kaseja kwa sababu kavunja nini? Sasa mbona waajiri hawatushtaki sisi, serikali ndio inahangaika? Ilikuwa inatakiwa wao, ndugu zangu, lakini kupitia hekima za uongozi zinafahamu. Asubuhi nilikuwa Channel 10 pale na naibu waziri, naamini mlituona tumezungumza, lakini narudia tena na tena, na naomba iwe hivyo, kwa sababu inawezekana kwamba Mungu akaninyima fedha akanibidi hiyo gari. Hayo ndio hatutaki. Tunataka bora mkataba, mkataba bora huu basi, dereva ambaye apate angalau mshahara ambao sisi tunataka. Kilio chetu kikubwa, serikali imesahau kukusanya kodi kupitia kwa madereva. Tunatumiwa mishahara yetu kwenye M-Pesa. Unanunua vocha. Hiyo sisi hatulitaki. Tunataka serikali ikusanye kodi kupitia kwenye mishahara ya madereva. Hayo ndio yalikuwa madai yetu. Tunataka tupate angalau mwajiri atuidhinishie sehemu ya matibabu. Haya ni maeneo, lakini naomba msichoke. Kama tumeweza kuwepo mpaka jana, nafikiri nikimkaribisha hapa kiongozi yeye atamaliza. Lakini madai yetu mengine ambayo tuliyadai hapa kwa haraka haraka kidogo ni namna ya malipo. Hebu inasikitisha kwa sababu basi mimi nimeendesha malori, nimeendesha na mpaka leo naendesha malori. Jamani, ndugu zangu wa Tanzania, inafikia mahala madereva mnawanunulia vyakula kwenye mahoteli, mpe soda huyo. Tunayaona haya. Tunafikia mahala madereva wa mabasi wananunuliwa vyakula na abiria. Lakini tukasema pia tunayo namna kama madereva ya kudhibiti ajali, kwa sababu tunajuana. Sisi tunajuana na tumeshaanza kulifanya hilo. Lakini kama jeshi la polisi nchini litawashirikisha wamiliki, naomba niseme wazi, ni rafiki zangu na ni waajiri wangu, kwamba wamiliki eti ndio wametengeneza kamati. Subutu, nani anataka hasara?
Nani anataka hasara? Hebu niambie, gavana zimeishia wapi? Leo yanakuja mazinzo speed 180. Kwa nini huko huko China wasilete hiyo 80? Hiyo spidi wanayotaka si watengeneze tu watuletee spidi 80 basi. Sasa hivi gavana amekuwa dereva. Lakini yote tunakubali. Mzigo wote huu katupiwa dereva. Swala la pili ambalo tunalizungumza ni tatizo hasa la ukaguzi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana wetu wa daladala ambao walikuwa na kazi nyingi sana mbaya na leo wamepata ajira, wameuza aseti zao ili wakasome wapate PSV kwa ajili ya kuendesha daladala, angalau kuachana na zile kazi za robbery na kukimbizana na mitumba huko na askari. Leo imefikia mahala unakuta ukaguzi wa trafiki notification 3 kwa siku moja. Tunakuomba sana, tunaomba sana mheshimiwa, na kamanda Mpinga yupo, ndio maana tukasema tukiwa na nidhamu ya woga tutapoteza haki zetu. Tunaomba Mpinga ulifanye hili, tunakuomba, hatukuamuru. Angalau ukaguzi huu ufanyike mara moja kwa wiki, siku zinazobaki vijana hawa watafute mahitaji yao, ila tu wasivunje sheria. Kama atavunja sheria za barabarani akamatwe. Lakini tulichokiona, kila baada ya kituo akiteremka ni mkono, akiteremka ni mkono, na faini zingine zimekuwa ni za makusudi. Ndugu zangu, hili tumeliweka hapa na naamini mkuu wa wilaya ataliona hilo. Lakini kingine ambacho tunakiomba, kumekuwa na faini za makusudi. Mimi nimekuwa ni shahidi na abiria wenzangu wa Dar es Salaam mnajua. Inafikia mahala unawahi kwenda kupakia makontena bandarini, trafiki anazunguka kwenye ile gari nusu saa, una kibali, una mgonjwa pale Tazara, trafiki hana habari kabisa na magari yanayotoka Buguruni na kule Kurasini. Yaani wanaruhusu gari za kutoka airport ambako wanashuka watalii na hawa wanaotoka mjini kwenda kule, masaa mawili muko kwenye foleni. Hiyo kwa kweli tunaomba angalau basi iwe inafanyika hata wakati wanakuja.
Kwa abiria ambao wanayo haki ya kusafiri kupitia aina ya usafiri waliochagua kwa kiwango cha pesa wanachoweza kulipa. Wao hawana ugomvi na madereva, hawana ugomvi na mtu yoyote yule. Walikuwa na ratiba zao, lakini wameshindwa kuzitimiza kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Lakini jambo la pili nimewaambia, mimi mwenyewe ni mpenzi wa migomo. Mimi mwenyewe ninapenda migomo. Moja ya sababu ya mgomo ni kumlazimisha mtu aliye na nafasi yake ambaye ameshindwa kufikiri kwa wakati afikiri kutoa majibu ya wengi. Hilo mimi naliamini kwamba wamekuwepo watu na wameendelea kutoa kauli kila kunapokucha ya kwamba watashughulika na hili, watashughulika na lile, lakini kila kunapokucha yale maneno wanayoyatamka hayako kwenye vitendo. Hatua inayofuata ni kugoma. Mimi nimemwona rafiki yangu mmoja tulikuwa naye kwenye chuo, tulikuwa tunatengeneza migomo kweli kweli, na tukifanya ile migomo tunapata majibu ya kupata mahitaji yetu kwa wakati. Kumbe wakati mwingine mgomo ni dawa. Lakini jambo la pili au la tatu nimewaambia, mimi ndugu yenu, rafiki yenu, kijana mwenzenu, ndio nimepewa jukumu la kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni. Hauwezi kuwa mkuu wa wilaya mwenye akili timamu, ndani ya wilaya yako kuna watu hawana amani na wewe unapita na SK yako unatamba. Wewe ni kichaa kama vichaa wengine. Na ndio maana hili naona linaweza kuwafaini nyinyi. Katika muda wangu nilimwambia RPC wangu Wambura, hakuna swala la maana la mtu kupata ajali alafu akalazimishwa kwenda kutafuta PF3 polisi wakati damu zinamwagika. Huu si Utanzania wetu. Na tumeshakubaliana na nikamwambia Mwananyamala itakuwa na polisi na vituo cha Sinza Palestina. Wewe ulioko kwenye wilaya yangu, ukienda Mwananyamala, ukaenda Palestina, wakakudai PF3, wewe kazi yako kumwambia anayehusika na PF3 ni mkuu wa wilaya, anayehusika na matibabu yangu. La pili, tumekubaliana hakuna ajali inayoweza kutokea halafu wewe unaenda pale na tape measure kwenda kupima tu ajali. Nimewaambia askari wote walio kwenye wilaya yangu lazima waende na karatasi ya PF3. Unaandikiwa pale pale, unaenda kupata matibabu yako. Hili ni la kwenu, lazima mlifahamu. Tukija kwenye hoja zilizopo hapa, madai yenu yote ni ya msingi, yote ni ya msingi. Na bahati mbaya wengine tumepata hizi nafasi kwa kuteuliwa. Kesho unaweza karudi ukawa kondakta. Kwa hiyo madereva wewe, kwa hiyo lazima na mimi nijitengenezee mazingira yangu ya kesho, ya kwamba nikirudi kwenye hali ya udereva, nikirudi kwenye hali ya ukondakta, nikirudi kwenye hali ya malori, haki yangu na mimi ipo. Lakini la pili katika hilo ni watoto wa matajiri tu wasiohangaika na kero za madereva wa malori, wa madaladala, kwa sababu wao wana uhakika na mfumo wa watoto wao. Lazima apatikane maskini mwenzenu anayefikiri na yeye siku moja watoto wake watafanya nini? Wataingia huko. Nimekaa na uongozi, tumekubaliana tunavyoondoka hapa, nimewapa muda usiozidi saa 4 kesho. Tuliokubaliana ni mambo yafuatayo. La kwanza, katika madai yaliyopo imeundwa tume, ila bahati mbaya tume hiyo uongozi wenu haufahamu hata mtu. Na maana ya kuunda tume ni nini? Kama wewe tulikupa jukumu la kuwa afisa wa kushughulikia kero zetu, kila siku unatupiga tarehe, maana yake tumeshapoteza imani na wewe. Kama tumepoteza imani na wewe, tunatafuta mtu ambaye tunaweza kumwamini, na mtu tunayeweza kumwamini lazima awe miongoni mwetu, ambaye yeye kero hizi zinamsumbua na ameamua kulipigilia maslahi yake. Kwa la kwanza tumesema tunataka tuone majina ya wajumbe wote walioko kwenye tume, tujiridhishe. Wakina Mzee Msanja hapa na kina Rashidi wapitie, wahakikishe waseme kwamba huyu ni mtu wetu, huyu kweli atatetea maslahi yetu au atafika kule mbele atugeuke. Nimewaambia akionekana atatugeuka, waziri mkuu ninamwomba kupitia wilaya walioniamini kunipa, tutaongeza majina ya watu tunaoamini kutoka katika uongozi wenu. Jambo la pili, lazima kamati iwe na kitu wanaita hadidu za rejea. Haiwezekani iundwe kamati alafu haijulikani na jadili kero zipi. Tunataka tuone mkataba umo kwenye kazi za kamati, tuone kama swala la malipo yapo, kama swala la matibabu yapo, kama swala la kusoma lipo. Tunataka tuyapitie, tuhakikishe ya kwamba yaliyomo ndiyo yale tunayoyataka yatafutiwe majibu. Hilo tumekubaliana nalo. Jambo la tatu, hakuna kamati inayoelea bila kuwa na muda. Mimi sitaki kuishi kwa matumaini, nataka niishi kwa uhakika. Tunataka tujue mwisho wa kufanya kamati hiyo kutupatia majibu yetu ni lini. Haiwezekani tuambiwe kamati imeundwa alafu inaelea haijulikani inaisha. Hilo hapana. Tunataka kama dereva wote wajue ya kwamba kamati hiyo inafanya kazi kwa muda gani. Ubungo, tuko pamoja? Baada ya hapo tumekubaliana, ndio tumeweka sahihi hapa. Na mimi niwaambia kitu kimoja. Kesho ifikapo saa 4 asubuhi, jamani, mimi naitwa Makonda ni Msukuma. Kesho ifikapo saa 4 asubuhi, kama hatujui majina ya wajumbe wa kamati, kama hatujui hadidu za rejea zilizoko ndani ya kamati, kama hatujui kamati hiyo inafanya kazi kwa muda gani, Kama wajumbe wa kamati waliounda kamati hiyo wengi wao hatuwaamini na hawajatokana na sisi, saa 4 mimi mwenyewe asubuhi niko hapa, tunaendeleza mgomo. Na ninaomba wananchi wote, kama hakutakuwa na majibu hayo, usipoteze muda wako kukata tiketi kwa ajili ya kusafiri. Wewe baki nyumbani, na waandishi mnisaidie kufikisha ujumbe. Kama hatujapata madai yetu kesho saa 4 hayajapatikana, usikate tiketi yako. Usije ukamchukia konda, usimchukue dereva, naye ana haki ya kudai maslahi. Baada ya kusema hayo, mimi nachokiamini kitu kimoja.
Sasa basi.